Wakati juzi namzungumzisha mambo mengi, ananiambia sasa nitafanyaje baba ili na mimi nipate taufiki, ima na mimi niwe mtu wa mawaidha au niwe na mtu wa pesa, niwe kadha. Nikamwambia taufiki ya mwanzo ni wewe kupata viungo vyako vyote kwa usalama. Hii ni taufiki ya kwanza.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Huna ila ya macho, huna ila ya mkono, uombe kwa sababu gani? Hii ndio taufiki ya kwanza. Kama wewe ni kilema, huna macho, basi wewe kwa kweli hukuafikishwa baadhi ya mambo, utahitaji msaada wa wengine tu. Kwa hiyo taufiki ya mwanzo, akili yako iko sawa baba? Akaambia iko sawa. Macho yako sawa? Yako sawa. Unataka taufiki gani? Pigana sasa, fanya jitihada sasa. Sasa sawa eh? Sasa pamoja na hayo mazingira fulani, mtu yuko sahiha aljismi, hana tatizo, bado atakiwa asaidike. Je, yule mtu ambaye kidogo ana ila. Sasa Sheikh Haidar ni mujtahid na mujahid kabir, anajitahidi na hivi sasa ametueleza machache, pengine hakuingia vizuri kwa vyombo, labda atatueleza tena. Hii sehemu, unajua mara nyingi dai akipita hata makaburini, baadhi ya targhibati zinasema adhabu husimamishwa kwa muda wa siku 40 dai. Lakini pia dai akikaa pahala batili inaondoka. Siku na pahala tulikuwa tunaishi Ilala huko, palikuwa pana baa, pana vurugu. Basi sisi tulikuwa hatuongei na watu wa baa, kila siku tulikuwa tunapita tunafanya jaula tunarudi. Basi baada ya miezi kadhaa ile baa ikafa pale, hapalewewi tena.
Alhamdulillah.
Kwa hiyo dai akija ni nuru. Sasa Sheikh Haidar amefika kijiji hiki, anasema ndio kilikuwa kimejaa nguruwe kwenda mbele, na maana watu walikuwa wanakula si mchezo. Lakini sasa hivi imekuwa munawwar na yuko muda mrefu. Sasa hebu kwanza tumsikie juhudi yake, alafu atatuonesha mazingira yake insha Allahu khair, alafu tutajua mengineyo. Sheikh Haidar, hebu tupe historia vizuri kwanza, tukolewe na historia hii.
Naam. Inshallah, inshallah. Inshallah.
Naam.
Kama ulivyosema mwanzo, kulikuwa na nguruwe wengi hapa, ulipofika nini, juhudi gani zilifanyika ukiwa na wenzako mpaka kuhakikisha hali imekuwa hivi na hali ya Uislamu ikoje huko?
Okay. Sawa sawa.
Naona mbele yako kuna kanisa hapa.
Sawa sawa. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Amma ba'd. Inna dina inda Allahi al-Islam wa man yabtaghi ghayra al-islami dina falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Huwa alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Ndugu zangu watazamaji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Naam, kama alivyotanguliza maelezo yake shekhe kuhusiana na mahali tulipo na wasifu nilionao na kadhalika, akaongeza shekhe wangu hapa Sheikh Saimu, kwa kweli ni mmoja kati ya makameramani wa muda mrefu sana katika shughuli za kidini. Nilitakiwa kusema kidogo kuhusiana na historia ya dawa kwa ujumla. Kwa wale ambao hawanijui vizuri au pengine ndo mara ya kwanza tunakutana katika hii mitandao, mimi nilizaliwa huko Morogoro vijijini mwaka 1974 tarehe 6 Februari, na nilizaliwa nikiwa na macho yaliyotimamia kabisa, lakini Allah kwa uwezo wake na kwa sababu yeye anaumba kila siku na anakadiria yale anayoyataka kwa mja wake katika nyakati zote, kama anavyosema katika Qur'ani, walladhi kaddala fahada. Makadirio kwangu mimi ilikuwa nione ndani ya miaka 4 tu. Baada ya hapo Allah akayazuia kuona macho haya. Hiyo mwaka 78 sasa, miaka 4 baada ya kuzaliwa. Kwa hiyo baada ya hapo kwa kweli nikawa naishi katika mazingira haya ya kutokuona. Lakini mama yangu mzazi Bi Aisha binti Suleiman, ambaye bado yuko hai mpaka hivi leo tunavyosema, Allah amuongezee umri inshallah. Juhudi yake pamoja na kwamba kwa wakati huo alikuwa ametoka katika Ukristo, lakini aliona jambo la msingi mara baada ya kuthibitika kwamba siwezi kuona tena kutokana na juhudi ambazo zimefanywa, basi alimtafuta mwalimu mmoja kwa kwetu kule, akiitwa Mzee Juma Rajab Chota, na kumuuliza, hivi mwanangu huyu kwa hivi alivyo hawezi kusoma Qur'ani?
Jibu la mwalimu lilikuwa na faraja, kwa sababu alimwambia Qur'ani inahifadhiwa kifuani. Kwa hiyo mwanao kama anaweza akahifadhi miziki, basi hawezi kushindwa kuhifadhi Qur'ani. Kwani mimi katika nyakati fulani nilikuwa shabiki mkubwa sana kuhifadhi miziki, kwa sababu ndio kitu kilichokuwa inaonekana. Miziki ya Kikongo ile kina Franco hawa, kina Nzaya Nzayage hawa na wengine wengi hawa, kina Pepe Kalle hawa, kina Nibo Mwandido hawa.
Na unaikumbuka
Vizuri sana ile nako kama ndenge ya bolingo losa we losa hivyo. Mario na mingine mingi ilikuwa tumehifadhi kichwani, japo kwa Kikongo bila kujua maana yake, lakini tumehifadhi.
maana yake?
Mbongo loko pamba ekoki kosombali wate. Hivyo tulikuwa tunahifadhi hivyo, na nilivuma na nilijulikana kwenye eneo la kijiji chetu mpaka kijiji cha tano huko kwamba kuna kijana bwana Mwenyezi Mungu akamjalia haoni, lakini anajua kuimba sana. Lakini kwa mama kwake ilikuwa si jambo la msingi kwake hiyo. Aliona ni vizuri kwamba mimi nihifadhi Qur'ani. Na kwa wale wanaojua vizuri wanamfahamu mwanamuziki mmoja Nico Zengekala, kadhalika aliishi hapa Tanzania, ni Mkenya, lakini niliwahi kufanya naye mazoezi katika ya bendi, alikuwa na bendi moja tu Rex Uban kule nyumbani Morogoro, au Vina Vina kwa wale wanaofuatilia muziki.
Ulifanya naye mazoezi?
Ilikuwa ni hivyo. Kwa hiyo nilifanya naye mazoezi, lakini sikuwahi kwenda kurekodi nyimbo. Nafikiri ni mipango ya Mwenyezi Mungu katika kunizuia katika kwenye hilo. Kwa hiyo ilikuwa ni hivyo. Lakini pia mama akawa amenifundisha stadi za maisha. Ninaposema stadi za maisha, mara baada ya kuona mimi siwezi kuona, basi alichokuwa anajaribu kufanya ni kunifundisha zile kazi ambazo zinafanywa na wengine kwa kule, ambazo ndizo maisha yetu, kama vile kulima, kubeba maji, kufua, kutwanga, mpaka kupika. Sheikh Uthman hapa mimi najua kupika ugali, yaani tuseme vile vitu ambavyo havilazimiki kuunga, naweza kupika, ingawa si kwenye majiko haya ya kisasa, haya kwenye majiko yale ya mafiga yale.
Allah.
Nafikiri umezaliwa kwa unajua
Sheikh Haidar, samani, kipindi hicho hiyo miziki unafanya mazoezi uko na macho yako au?
tayari macho yashaondoka.
Miaka 4.
Miaka minne macho yashaondoka. Hiyo tena kuanzia miaka 81, miaka 90, 87 huko mpaka 90 huko, tuko kwenye hali ya namna hiyo. Kwa hiyo nilikuwa sioni wakati huo tayari. Hii stadi ya maisha hizi zimenifanya kwa kweli niishi katika hali ya kujiamini mno, kwa sababu hata mara baada ya mzee kufariki mwaka 93 ule, nilichokuwa najutia mimi, babangu kafariki tu, lakini sio nitaishije, kwa sababu tayari namna ya kuishi kikule nilishajua. Kwa hiyo mimi nilikuwa nabeba mizigo inapobidi kubeba mizigo, mimi nilikuwa natwanga hapa inapobidi kutwanga, nafua nguo zangu mwenyewe bila shida, na mambo mengine kadha wa kadha nafanya. Lakini mama juhudi yake akitaka mimi nisome dini, na kweli nilianza kusoma Qur'ani, alhamdulillah, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Unajua Sheikh Uthman na ndugu zangu kwa ujumla, kisu kawaida yake ni kukata. Sasa inatakiwa utachagua wewe ukate nini. Ukimkata binadamu kitakata, ukikatia nyama kitakata, chochote. Sasa mimi kipaji nilichokuwa ninacho, pamoja na kwamba kwenye mambo ya ovyo kilionekana kinafiti, lakini pia kimefiti katika dini, kwa sababu nilianza kusoma wakati nimekuta wenzangu pale wametangulia kwa miaka mingi, lakini nilifaulu kuwapita.
Masha.
Hizi sura kama vile Watini, Alam Nashrah, Iqraa, kadhalika labda Walluha, hizi sura mimi nilikuwa nafuta kwa siku moja zote kwa pamoja kabisa. Juzu ama huwaga inanishangaza sana mtu anaposema eti anatumia miezi mpaka 5 mwaka kufuta. Mimi nilifaulu kumaliza juzu ama kwa mwezi mmoja tu. Na hii ni kwa sababu sura mbili zilinichelewesha, nayo ni Walam Yakuni na Wailul Lilmutaffifina. Hizi kidogo zilinikwamisha kidogo, najua sura zake na maneno yake ni kama round about. Yana mizunguko zunguko mingi. Kwa hiyo katika ile kutofautisha hili neno ingali linafanana lakini haliko hapa, lilikuwa kule, na linatofautianaje kidogo, ndo kidogo changamoto hiyo ilipatikana. Lakini kimsingi sikuchukua muda mrefu.
Lakini sasa changamoto ikaja nyingine. Changamoto iliyokuja kule kwetu vijijini, unajua Qur'ani inasomwa wakati wa kiangazi tu, kwa maana wakati wa mavuno peke yake, mkishakamilisha mavuno. Baada ya hapo watu wanarudi tena mashambani. Ukisharudi mashambani na kusoma hakuna tena, maana muda wote watu wako shamba. Kwa misingi hiyo nilikuwa nasoma katika vipindi vifupi, hususan kwa maeneo kama ya kwetu yale. Kiangazi kinakaa muda mfupi sana, kwa sababu mwezi wa 10 tayari kilimo kinaanza, na kilimo kinachukua muda mrefu kuliko kipindi kile ambacho cha kupumzika. Sasa kaka yangu ambaye alitangulia hapa Dar es Salaam, mara baada ya kupata taarifa hii kwamba mdogo wako anasoma sana, najua mara nyingi sana jambo likifanywa na mtu asiyokuwa wa kawaida linavuma sana. Pamoja na kwamba mimi nasoma kama wanavyosoma wenzangu, lakini kwa sababu ya aina yangu ya kimaumbile nilionayo, kusoma kwangu kumeonekana labda kumevuma zaidi kuliko wenzangu. Kwa hiyo jambo hili lilimfikia ndugu yangu hapa Dar es Salaam, Bwana Muhidini yuko pale Mabibo. Yeye akasema kama ni hivyo hakuna haja tena ya huyu kubaki huko, bora tumchukue ende akasome eneo ambalo masomo yanapatikana katika kipindi chote cha mwaka. Akaja akanifuata mwaka 1994 ule, nikafika hapa tarehe 20 mwezi wa 10 mwaka 1995, samahani 95. Sasa katika mazingira hayo alinipeleka katika madrasati moja ta Madrasati Munira. Madrasati Munir iko pale Mabibo Farasi, ambao kwa sasa wanasema Mabibo Loyola. Ilikuwa ikisimamiwa na almarhum Sheikh Omar Bashir, ambaye yeye alikuwa imamu wakati ule wa msikiti wa Mwembechai.
Naam.
Ndio nilikuwa chini ya mikono yake yule. Katika hali hiyo sasa nasoma pale, juzuu zilizofuata naendelea kusoma. Lakini kwa sababu yule ni shekhe mkubwa, mwanaharakati, wanaharakati mbalimbali wakawa wanatembelea pale kwa shekhe, kama vile Dr. Sule, Ustazi Habib Osman Mazinge, kina Sheikh Amin Boza na wengine wengi. Kwa hiyo taarifa alikuwa anawapa shekhe, bwana hapa naye kijana miongoni mwa wanafunzi wangu wanaosoma haoni, lakini alhamdulillah anahifadhi Qur'ani, hadithi na mada mbalimbali tunazompa kuzungumza, anazihifadhi vizuri. Jambo hili liliwavutia wale wanaofanya harakati hii ya mijadala ya elimu mlingano, wakasema kama ni hivyo, huyu sasa Sheikh Mohamed Umi, kama ni hivyo tunamuomba na sisi tukamuhifadhishe elimu hii ya mjadala, huenda basi katika Uislamu sisi Tanzania tukawa tumeandika historia ya kipekee yake kwa kumpata muhadhiri ambaye haoni. Sheikh hakuwa na hiana kwa hilo, akaniruhusu nikaanza kwenda kusoma pale Temeke Mikoroshini, ambapo ndipo palipokuwa na darasa la elimu ya namna hiyo. Nikaanza kusoma pale elimu hii ya Biblia pamoja na Qur'ani na masomo mengine yanayohusiana na ufikishaji wa namna ile. Kwa kweli nilichukua muda mfupi sana, kwa sababu niliingia pale mimi mwezi wa 5 mwaka 97, mwezi wa 5 ndo nikaanza kusoma. Lakini mwanzoni mwa mwezi wa 7 mimi nikawa tayari naanza kufikisha ujumbe, kutoa mada pamoja na kujibu maswali. Nikaanza na kikundi kimoja cha Juakita, lakini baadaye kutokana na uchakavu wa vyombo na vile nikaenda katika kundi la Khidma. Khidma sasa ndiko huko nilikokutanwa na mama mmoja anaitwa Fatuma Bawaziri, ambaye yeye alikuwa imetangulia kuja huku. Kutokana na mazingira ya huku, kutokana na jiografia ya huku na hali ya kidini ilivyokuwa kwa wakati ule, kulihitaji mtu wa kuweza kuja kusaidiana naye kusimamisha dini ya Mwenyezi Mungu maeneo haya. Sasa basi, nani atakuja kukaa huku? Kila anayeguswa kuja kukaa huku hakuwa tayari. Nilipofikishiwa habari hizi mimi, hofu na woga ikanipata, hususan ukizingatia kwamba katika dini tunafundishwa dini hii imepatiwa tabu, kuna watu wametokwa na meno, kuna watu wamepoteza vyao kwa ajili ya dini. Kwa kweli nilikubali japo kwa nguvu nyingi wakati ule, kwa sababu nilikuwa niko Mabibo kule ambako ilionekana ni mjini kipindi hicho, na tayari nilishazoeana na wengine.
Hivyo kuondoka kwangu kule nilihisi nitaachana na niliyowazoea na nitaachana na nilivyovizoea na maeneo ambayo nayajua vizuri nishaanza kuyafahamu, naenda kuachana nayo. Kwa kweli nilijisikia kama binadamu, kuna simanzi ilinipata kwa kweli. Ilinipata simanzi kubwa sana. Hiyo ilikuwa tarehe 4 mwezi wa 4 mwaka 2001 nikaja hapa rasmi. Na kwa kweli wakati nakuja changamoto zilikuwa ni nyingi sana, kwa sababu Uislamu si kitu kilichokuwa kinaonekana wazi, na hata mtu kujitambulisha mimi Muislamu pia ilikuwa jambo gumu. Ilikuwa kama aina fulani pengine ya ushamba au kupotea, na ilionekana we ni mgeni tu, unawezekanaje kuwa Muislamu maeneo haya? Ni kama vile kwenda kusema we Muislamu Vatican. Sasa kingine ilikuwa nguruwe walikuwa wengi sana, mabanda ya nguruwe yalikuwa mengi, lakini kutokana na kwamba idadi kubwa ya wale kuwepo huku ilikuwa ni wale ambao wanahusiana na nguruwe, aidha kuwala, aidha kuwafuga kwa namna nyingine yoyote, hakukuwa na kiziwizi kuwaachilia. Hivyo wakati mwingi nguruwe walikuwa wanaonekana waziwazi, na wakati fulani watoto wakiwapanda kama aina fulani ya gari, akishika masikio kama ndio steering ya nguruwe. Wallahi nakwambieni ndugu zangu. Sasa kuna siku nilikasirika, maana pamoja na kufanya kazi hiyo pia mimi nilikuwa ni mwalimu wa shule. Mwalimu wa shule upande wa vipindi vya dini. Ilikuwa hapo Ubungo Darajani, hiyo shule ikiitwa Arafa Islamic Center Primary School. Nilikuwa na ilikuwa ikimilikiwa na huyu mama Fatuma Bawaziri. Sasa siku moja nikiwa nimeshikwa mkono na huyo mama yangu wa hiari Bi Fatuma, tukienda shule, nguruwe ilionekana anatembea tu. Kuna mtoto bila kujali mimi nimevaa kanzu na yule mama kavaa jilibabu kama kawaida. Kwa kuwa inaonekana watu wa huku wote wanahusiana na nguruwe, hakuogopa hata kutuuliza. Eti samahani, hizi nguruwe za kwenu. Hakujisikia vibaya kutuuliza hivyo. Hakujisikia vibaya kutuuliza hivyo. Wallahi alazim. Haki ya Mungu. Yaani nilijisikia vibaya, lakini nikasema hivi, je, hatustahili kuulizwa swali hili kwani? Maana kama tuko kwao au nguruwe wenyewe. Ni kama vile ulalamike kwa nini nimemkuta nyoka porini. Utaka akae wapi? Kwa hiyo hali ni hiyo. Sasa kila mahali ukipita pameandikwa kabisa, nguruwe anapatikana hapa, kitimoto inapatikana hapa, kitimoto na ndizi inapatikana hapa, mbegu za nguruwe zinapatikana hapa. Na kuna mtu mmoja huku alikuwa anaitwa Zeraili wa nguruwe. Huyo ndio alikuwa anashughulika na kuchinja tunasema. Lakini kuchinja kwenyewe yeye kaitwa hivyo kwa nini? Alikuwa hodari sana wa kumpiga nguruwe mara moja na akafa. Alikuwa na rungu moja lake nene na uzito na kilo nyingi tu. Basi anamtandika nguruwe, anaishia kutizama tu akifanya hey! Kamaliza. Ilikuwa ni hivyo. Huku tukakuta makanisa ya ajabu. Huku tukakuta makanisa sio ya kulia tu, mpaka ya kucheka sana nayo pia ilikuwepo. Yaani ile kucheka sana nayo pia ilikuwa ni ibada. Hey, ilikuwa ni hivyo. Haki ya Mungu. Kwa hiyo tulipokuja huku kwa kweli changamoto tukaikuta ni kubwa, lakini ikawa kazi ya kujitoa muhanga. Ni kujitoaje muhanga? Kwanza kabisa ilikuwa lazima tukubali kusema. Lazima ilikuwa tukubali kunyanyua mdomo. Swala la kifo siku hiyo wakati huo nilihisi kama sukari tu. Kwa sababu imani ilikuwa tayari ipo ya kutosha. Swala la kifo ilikuwa kama sukari. Tena kifo basi ile. Kifo si basi. Kwani kuna nini hapa duniani? Kifo kwa ajili ya Mungu basi. Mbona kuna watu wanakufa kwa ajili ya ujambazi? Mbona kuna watu wanakufa katika vifua vya wake za watu? Hawaogopi. Mimi nakufa kwa ajili ya Mungu kitu gani bwana? Potelea mbali. Basi kaanza kujitoa kuzungumza. Nguruwe hafai, nguruwe hivi, nguruwe vile. Na kwa sababu kipindi hicho msikiti ulikuwa hamna, tulikuwa tukitumia vizuri zaidi nafasi ya nyakati za sikukuu zile. Sikukuu zaidi Al-Fitri na Idi al-Adha pamoja na miezi ya Ramadhani ile tulikuwa tunakodisha spika. Nikifanya hivyo kazi hiyo nikiifanya mimi kwa mdomo wangu. Siku moja maskini ya Mungu mmoja kati ya waliokuwa mwenyekiti wetu wa msikiti, kutokana huko huko kuathirika na watu wa huku, akatuletea ubwabwa wa Christmas msikitini. Nini nimeleta ubwabwa? Nikamwambia sikiliza, hayo mambo kama mlikuwa mnafanya ni huko zamani, sio katika zama hizi. Huu utawala ni mwingine kabisa, rudi nao nyumbani.
Maana ilikuwa lazima uletewe kipindi hicho. Muda umefika shehe, Pasaka, Christmas, lazima uletewe hotpot lina ndizi na utumbo na Coca-Cola na pilau.
Utumbo wa nini?
Utumbo wa ng'ombe kwa kweli. Lakini ndiyo hivyo tena, chakula chake ni cha Christmas au Pasaka. Ni hivyo. Kwa kweli ilifikia hatua kwa uchache wa Waislamu wa huku, ilifikia mahali hata misiba ikitokea na wao wanalazimika kujiunga na Wakristo kuimba zile nyimbo za Kikristo kwenye ile misiba. Hivyo hivyo kabisa, na wanabea kabisa, mapenzi sisi tunayo ya kwenda sisi na wewe, lakini kaburi lako sanduku lako dogo sana we, linakutosha wewe mwenyewe. Hivyo ilikuwa ni hivyo, na wanaimba maskini. Mwenyezi Mungu Baba hapokei rushwa. Ingekuwa napokea rushwa basi Wasambaa wangetoa mapayasi. Ingekuwa napokea rushwa Wapogolo wangetoa mpunga. Ingekuwa napokea rushwa Wamasai wangehonga ng'ombe. Ilikuwa ni hivyo, ni vurugu kwa kweli. Lakini mahali ambapo penye nia pana njia, tukawa tunafanya hivyo. Nikawa wakati mwingine nawaalika wahadhiri wenzangu kwenye baadhi ya matukio, yakawa yanapungua pungua. Baadaye tukabidi tumesimamisha msikiti na wenzangu, tumeshirikiana na wenzangu kusimamisha msikiti ambao mtakuja mtauona. Kwa kweli tukawa tunapata changamoto kubwa, wakati mwingine kutoka kwa Waislamu wenyewe, maskini ya Mungu wanaona, bwana huyu kaja kutufarakisha na umoja wetu, huyu kaja kutuondolea umoja wetu, huyu kaja kufanya. Nilipatwa na changamoto nyingi na vitisho vya kutisha. Kuna vitisho vya kutisha vile yani, lakini vitisho vya kutisha kwamba huyu kwanza kama mtashindwa kumuondoa kumrudisha alikotoka.
Kama vipi?
Ilifikia hatua kusema mpaka tutamuua, ilifika hivyo, tutamuua. Lakini mimi waliponitangazia kufa nikaona da, hii ni fursa nzuri kweli kweli, kwa sababu sikuwa naamini katika ibada ninazofanya kazi napokelewa, lakini nilisikia kwamba unapokufa jihadi basi wewe unapata pepo na unaenda kumpata Khororain, mashallah. Basi nami kwa sababu nayahitaji, na mimi katika unaoyahitaji haya, basi niliona pengine wanachelewa. Sasa sikuiogopa hiyo, lakini kusema ukweli, na mimi kila nikipata taarifa huwa naipaza hewani, jamani, kuniua mnachelewa, nasikia mnataka kuniua, waini. Mimi siachi kusema nguruwe hafai. Ukristo si dini ya Mungu. Kanisani Yesu hajawahi kwenda, na Yesu hajawahi kuwa Mungu wala hajawahi kujaza fomu ya kugombea uungu. Hivyo kwa kweli ilifika mahali mpaka wamelazimika wanikubali tu, iwe wanataka iwe hawataki.
Hali ikoje sasa hivi?
Kwa sasa hali ni nzuri, kwa sababu kingine ambacho tulikifanya, nilifikiri kwamba kushughulika kung'ang'ana na hawa ambao washakuwa wakubwa nitachukua muda mrefu, nijenge Uislamu kupitia watoto. Kwa hiyo kwa sasa, kwa kipindi hicho nilikuwa nimejaribu kukusanya watoto kwa kutumia mbinu mbalimbali, nikapata watoto 94
Wa Kiislamu?
wa Kiislamu wote kwa ajili ya kuanzisha madrasa ili kupata Waislamu sasa kupitia kule. Kama mnavyojua changamoto ya madrasa, watoto hawaji madrasa wakati mwingine. Kwa hiyo mimi nikaanzisha mpango wa kufunga Jumatatu na Alhamisi, huku nikiwaambia futari itapatikana hapa. Nikaenda nikawajenga wenzangu, jamani, kila Jumatatu na Alhamisi, wewe kwako nitataka magimbi, kwako wewe nitataka utumbo, kwako wewe nitataka hivi. Tulikubaliana kwa sababu niliwaeleza hali halisi ya namna ninavyokwenda huko. Basi nikapata huyu analeta sukari, huyu analeta hivi. Jioni ile ikifika, watoto wanapiga futari na chai ya maziwa. Bwana, futari ya haja. Jambo hili liliwafanya hata wale wakubwa sasa waanze kuvutika. Mtu anaanza kukuza kwa hivi nia yake unanuiaje vile? Nikasema nishawapata nyie. Umeona bwana. Kwa hiyo kwa kupitia hao ndio imepatikana picha ya Uislamu unaoonekana leo, kwa sababu hao kwa sasa ndio baadhi yao ni makhatibu wa msikiti na baadhi yao ndio viongozi wa msikiti wanaongoza msikiti kwa sasa, na baadhi yao kwa kweli ndio walimu wanaosaidia hapa kufundisha madrasa. Na tuna wenzetu wengine ambao wanahamia hamia kutoka maeneo mbalimbali, tumeongeza idadi, tunafika hata 1000 na zaidi kwa sasa. Kwa kweli alhamdulillah.
Upande wa pili wanakuchukuliaje sasa hivi?
Upande wa pili sijui moyoni, lakini kwa sasa wananichukulia vizuri, kwa sababu hata baadhi yao sipendi kuwataja kwa majina, wanapogombana wanakuja kwangu kama kwa shekhe kusuluhisha migogoro yao.
Kwa sababu wanajua mimi natumia mpaka Biblia, natatua migogoro yao ya kindoa kupitia Biblia. Na migogoro mingi inayokuja humu ni ile ya kindoa zaidi ya ndani kabisa kule. Kule kwenye neti kule. Inakuja hiyo, basi unampiga na Wakorinto wa kwanza 7:4, jamani. Maandiko linasema kabisa msinyimane bali mmekuwa mmepeana, mmepatana kwa faragha na hivyo. Kwa hiyo kwa sababu tunazijua zile aya mapito tunapita hivyo. Kwa hiyo wanakuja wananichukulia kama ni shekhe ambao wa kijamii zaidi, sio shehe wa Kiislamu, wanachukua kama shehe wa kijamii zaidi. Hata baadhi ya mambo ya kijamii wanahisi kwamba mimi, hata wanasiasa wanapokuja hapa hususan katika kampeni hizi, huwa wao wananitaka mimi niseme nao wale juu ya matatizo na changamoto za huku kama wananchi. Wananichukulia hivyo kama mmoja wa watu ambao kwa kweli ni nguzo za kimaisha ya kijamii kwa upande huu kwa sasa. Wananichukulia hivyo.